So ladies and gentlemen, niliwaambia chenye hufanyiwa kwa giza lazima kikuje kwa mwangaza. Investigation za Betty Bayo zinaendelea kufanywa na DCI, na as we speak right now, hii yenye mnaona hapa ni report ya hospitali. Kumbe Betty Bayo hakukufa na leukemia. Kuna hii kitu yenye mnaona hapa imeandikwa para 2 plus 2. Hiyo ni kumaanisha Betty alikuwa na abortion, sorry, alikuwa na abortion. Sasa yani I can feel the pain Betty aligo through. Sasa now I can shikanisha the dots zenye bwanake zenye zilikuwa zinasemekana eti nakumbuka mamake alikuja kwa mtandao akasema Betty Bayo hakukuwa na leukemia, na katoto kakasema, Sky alisema kwa interview eti mamake alikuwa na bleed huko chini sana mpaka akaenda kwa bafu akaanguka chini akableed. Kumbe Betty Bayo alipigwa kichwa mpaka miscarriage, aka miscarriage mapacha. We? Kumbe ndio maana mzungu walikuwa wame separate 3 months ago, vile tu mama yake Betty Bayo alikuja kwa mitandao kusema. As we speak right now, DCI walipewa 7 good days wafanye uchunguzi chenye kiliua Betty Bayo. And they are on it as we speak right now, wamesha nini. Kumbe ule mtu mwenye alikuwa amekombolewa akuje aseme Betty aliuliwa na leukemia, sio hata daktari. Na alikuwa amelipwa na wasanii wa Kikuyu. Eh? Lakini wacheni niwaambie, hata kama mtaamua kufanya postmortem, hata kama mtaamua kufukua mwili wa Betty, hamtapata ukweli. Afadhali muachane naye because the mzungu is totally covered. The mzungu ako na pesa, pesa zote za matanga. Hata anaweza bribe Kenya mzima. Ako na pesa plus hawa Wakikuyu wote wenye ni wasanii wanamcover. Yani they are protecting him so much because they know what really happened to Betty Bayo. Yani mtu aliamua tu kuchukua uhai wa Betty, lakini Betty ako tu hapa, hajakufa. Imagine nini spirit yake iko hapa, na ndio maana unaona watu hawaachi kuongelelea mambo ya Betty kwa sababu anatumia watu wampiganie. Betty alikuwa anachapwa na huyo mzungu, like alikuwa anachapwa place yenye hata haiwezi onekana. Alikuwa anachapwa, na ndio maana unaona huyo mzungu hataki kuachilia watoto. Juu the moment ataachilia watoto, hawa watoto wataenda waseme ukweli wote. As we speak right now, mfanyikazi amepotea. Na mfanyikazi anatafutwa juu chini kwa sababu ako na siri kubwa sana. Mfanyikazi anytime mnaweza sikia maybe amekufa ama ako wapi. Si wadanganyi mimi. Mkumbuke alikuwa amenyang'anywa simu ndio asitoboe siri, asitobolee familia siri. Na akarudishiwa na akapewa warning, ndio sasa akaanza kuogopa. As we speak right now, huyo housemaid hayuko, she is nowhere to be seen. Walai, usikae kwa ndoa. Najua kuna watu wengi wenye wanakaanga kwa ndoa wakisema, wacha tu anichape, bora watoto wangu wakule, washibe, wavae, wacha tu anichape, akitaka kuniua aniue. My friend, wacha nikwambie, mwili hainanga spare part. Wakenya wengi wanasema, oh, mimi siwezi enda siwezi toka kwa ndoa yangu hata kama anachapwa aje, juu nikienda kwetu, oh, villagers watasema nini, sijui bla bla bla. Go! Kama you are in a toxic relationship, please, I beg you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, go back to your parents.
Betty kama sio Betty kuogopa na kusema oh, watu wataniona aje, hii ni marriage ya pili tena imevunjika, nitaambia watu aje, watu wataona oh, mimi ndio mubaya. How I wish Betty alitoka after kuona red flag ya kwanza, because she has been suffering in that marriage. Na unaona tu akipiga picha wakati ambao wako na furaha, kumbe Betty alikuwa anachapwa kama umbwa. Hawa watoto sijui kama watawahi achiliwa. Juu the moment wataachiliwa, my friend, I'm telling you, wataenda kuchimbua hizo siri zote. Kuna vile watoto wanaweza tishiwa. Kwani nashindanga kila saa nikiwaambia muangalie, mfano ni mtoto wa kina Kamotho, Virginia. Si walitandika mpaka mama yao, na at the end of the day wakakuja kuapologize. Look at what is happening to hawa watoto wa Jane Muthoni. Sorry, Catherine Mbugua wenye alinyang'anywa na Jane Muthoni. Watoto wake biological, mtoto ako na 27 years, mwingine ako na, actually they are adults. Watu wazima hao, 27 na 31. Alafu unapata watoto hawataki mama yao kabisa completely. Mama ni mama, hata kama ni kipofu, hata kama alifanya nini. Na mimi mtoto wangu haezi fanya makosa nikose kumcorrect. Angalia vile watoto wanakuwa brainwashed. Hapa hawa wa Betty wanaelekea hapo. Juu sidhani vile mama ya Betty Bayo hataki watoto wakae na huyo mzungu, lakini yeye anakwamilia watoto. Familia yote ya Betty Bayo haitaki huyo mzungu, wanasema alikuwa anachapa Betty, walikuwa wanaishi maisha mbaya, huyo mzungu alikuwa ananyonya pesa ya Betty, huyo mzungu amechukua pesa ya Betty yote, alafu anakwamilia watoto. Mpaka hii hapana. Something is not adding up. Juu wanajua the moment ataachilia hawa watoto, wataenda wachimbue siri zote za mamake vile alikuwa anafanyiwa. Huyu jamaa msimuone anavaa specs hivyo, muone kama ni mtu mzuri. Huyu ni moto wa kuotea mbali. Anavaanga hizo specs afiche white. Jamaa mlisikia akisemekana anakunywanga mpaka bangi. Nyi mnasema nini? Hata afadhali Kanyari, yeye mnajua yeye ni conman kuliko huyu mwingine. As we speak right now, watoto wako UK na Shiro Stewart. Hatujui walienda vacation ama watarudi Kenya, sijui. Na pia Shiro Stewart sio rafiki mzuri. Juu kama angekuwa rafiki mzuri wa Betty, the moment watoto wanatoka Kenya, hakuna mtu mwenye angefaa kujua. Ingebaki kuwa siri, lakini ametangazia kila mtu huku sijui bla bla, of which Betty hakuwa anataka mambo yake yajulikane. Shame on you, Betty Stewart. So guys, uchunguzi unaendelea na kufanywa, na najua kile ambacho chote kimefichwa chini ya kitanda, my friend, kitakuja kufichuka. Watu hawawezi kuwa wanasema Betty Bayo aliuliwa na ni uongo. Betty Bayo aliuliwa, kwanza alipigwa mpaka hiyo mimba ikatoka. Alipigwa mpaka mishipa iko, na ndio maana uliona akikataliwa AAR. Betty Bayo alisuffer, na ndio maana ulisikia mzungu anapigiwa simu na Shiro wa GP anamwambia, we mwambie akwambie chenye kinamsumbua, anajua vile alifanya. Juu anajua alimpiga mpaka hiyo mimba ikatoka, my friend. Betty alisikia uchungu sana wakati ambao hiyo mimba ilikuwa inatoka. Na ndio maana unaona nyumba yote ilikuwa imejaa damu. Imagine ukibleed for more than 3 days mpaka unapelekwa hospitali emergency wanakukataa. AAR si walikataa kutibu Betty. Damu ilikuwa imeisha. Jane Muthoni ako hapo na Shiro wa GP. Wakaambiwa lazima wadonatie huyu damu. Sijui walisema aje. Hawakudonate. Ndio akapelekwa Kenyatta. Kupelekwa Kenyatta hata hakukaa, akakufia hapo. Juu AAR walimwangalia hivi wakaona hii huyu hata ashakufa, huyu hata tukimchukua atakufa tu. Ndio akakimbizwa huko, kukimbizwa huko na yeye kumbe alikuwa already ameshakufa juu hakuna damu, hakuna nini, hakuna nini. Anasikia uchungu sijui nini. Huyu mama amekufa vibaya sana. Alikufa kifo ya uchungu sana, kifo ya kuuliwa. Run out of that toxic marriage please. Kama unachapwa, Next, my friend, nakwambia hey, we ujui. Cheni tumalizie hapo, tutazidi kuwa update what is happening.